Haleluya! Neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imekwisha funuliwa. Na wacha nikwambie mpendwa, kuwa tayari kila wakati kumkumbuka Yesu, maana Yesu ndiye wa maana sana katika maisha ya mwanadamu. Yeye ndiye ameibeba hii neema. Bila Yesu hatuwezi ipata hiyo neema. Neema ya Kristo ndiyo inayookoa wanadamu. Ile neema inayozungumziwa kwenye kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 16 inayosema tukaribie kiti cha rehema ili tukaipate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hii ni neema ya Kristo ndiyo inayotusaidia katika mahitaji yetu ya kila siku. Na ukikaa chini ya neema ya Kristo, wacha nikwambie mpendwa, hautahitaji kitu chochote, kwa sababu neema itakutosheleza katika kila jambo. Na ndio maana Biblia inasema ukiwa na neema hautakuwa mkia, bali utakuwa kichwa. Hautakopa, bali utakopesha. Neema ya Kristo ndio utajiri mkubwa wa Mungu ulio ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo ukiwa na utajiri huu wa Mungu ukikaa ndani yako, ambaye ndiyo neema ya Kristo, wacha nikwambie mpendwa, hakuna wakati utaingia katika hitaji nzito ambalo umechangia kwa mwanadamu hata kutamani kuyatoa maisha yake. Maana wengi kwa sababu ya shida na matatizo wameingia kwenye depression, msongo wa mawazo, na matokeo yake wengine wametamani hata kunywa sumu ili waondoke duniani. Wengine wamejining'iniza kwa kamba. Mpendwa, sitaki uishi maisha hayo, sitaki upite kwenye hiyo njia. Mi nataka ukae chini ya mamlaka ya Mungu, ukae na neema, uyafurahie maisha. Mungu akubariki, akutendee mema, akuinue katika kila njia, ili maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu wa kweli. Na wakati utakapokufa, let me tell you my friend, you have eternal life. Utapewa taji kama Paulo na wale wengine ambao waliotangulia, waliokaa katika maisha ya utakatifu, walivyopata taji zao. Kwa hiyo mpendwa, kaa katika uwepo wa Mungu, kaa katika neema, na hii neema iko ndani ya Yesu. Biblia inasema lazima uzaliwe mara ya pili ili upate kumuona yeye Mungu. Biblia inasema Yesu ndiye sura kamili ya Mungu asiyeonekana. Jesus is the visible likeness of God. You know, you cannot see God with your naked eyes. But Jesus came to this world. He was manifested in this world so that we might know God who created heaven and earth. Wacha nikwambie mpendwa, angalia sana usije ukamkosea Mungu kwa kuikosa neema. Maana neema alitoa bure ili ipate kukusaidia. Neema alitoa bure ili ipate kukuokoa. Neema alitoa bure ili Mungu apate kukutana na mahitaji yako. Ile mahitaji ulio nayo, neema ndiyo itakayoshughulika. If you have the grace of God, let me tell you my friend, you never lack. Yes, hitaji lako ni kwa Yesu ndiye atakayejua. Kwa hivyo mpendwa, sitaki niendelee sana, lakini nilikuwa nafanya himizo tu ili ukumbuke neema ya Kristo iwaokoa wanadamu wote, ili ikapata kukuokoa. Na wacha nikwambie, tutaendelea kukutana nikikuletea neno ili naye Mungu apate kukubariki na kutendea mema. Kwa hiyo angalia, niangalie ni tupate kuomba kidogo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu namwombea mtazamaji wangu ambaye anapitia mambo magumu na mazito katika maisha yake. Bwana, ninakusihi kwa neema yako, neema yako ipitayo ufahamu wa kila mwanadamu. Naomba uwe juu ya mtu huyu anayemtazama na kusikiliza, ili Bwana Yesu akapata kujua umuhimu wa kukupokea wewe, ili akaipata neema ya kumsaidia wakati wa mahitaji. Bwana, kuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu, umuinue na umtendee mema, na umkumbushe ya kwamba yeye ana jukumu la kukutukuza wewe Yesu, maana wewe ndiye wa pekee ulikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zake. Bwana Yesu, Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba umekwisha sikia na umekwisha tenda, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. You are free to able, you are able to know. Mtazamaji wangu, naomba tuachane kwa sasa, lakini nitarejelea baadaye. Mungu akubariki sana. Amen.